Na thamani yangu bure, mapenzi koma yamenikuta mabaya, eti sina chochote, masikini dhoofu fukara, mapenzi koma
Dada samani. Samani, nimeona ni bora nikusubiri. Unaonekana umetembea umbali mrefu sana. Sijui naweza nikakusaidia?
Hapana, asante, nashukuru, nitatembea tu.
Hapana. Kwa jinsi unavyoonekana, unaonekana umetembea umbali mrefu sana na ushachoka. Kwa hiyo ni vizuri kama utaukubali msaada wangu nikakusaidia, nikakupa japo lifti.
Afadhali ya umbali naotembea kuliko umbali niliotoka na niliopanga kusafiri naye simsafiri tena. Kaka, samahani, unaweza kunisaidia maji ya kunywa?
Umesema kuna mtu ulikuwa unataka kuongozana naye kwenye hii safari. Ni nani huyo?
Ni hadithi ndefu sana kakaangu, ila ilikuwa hivi.
Basi sasa unaniachaje?
Ah, Amina. Mimi hapa nimeamka mfukoni sina hata mbuni. Sina hata mia yani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Naomba niache niende barabarani. Nikafosi kule kijiweni, chochote nitakachokipata basi mimi nitarudi. Yaani kama masaa mawili naomba univumilie.
Usichelewe basi, mimi nakusubiria wewe.
Wala usijali. Na nikipata sinunue unga kabisa ili wewe uje kupika au uje kupika.
Wewe ununue kila kitu, mimi nikija kuja kupika.
Ah, sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Hivi Amina mdogo wangu, yaani toka nilipofika mimi hapa sio ni chakula, sio ni kushughulika na kitu chochote eh? Hivi unaishi maisha gani?
Dada, mume wangu katoka mara moja, atarudi na miogo, tutachemsha tutakula.
Ah, hivi mdogo wangu ndo sasa utaishi maisha haya mpaka lini? Mpaka bwana aende arudi ndio wewe ule kweli?
Dada, mbona mimi naishi kawaida tu eh? Nimekuambia subiria, akirudi tutachemsha miogo tutakula. Shida yako nini?
Hebu nisikilize wewe dada bwana, umeng'ang'ania dada bwana. Kwani huyu mwanaume anakushindisha na njaa siku zote hizi muda wote, wewe anakusaidia nini? Wewe umemng'ang'ania mwanaume ana hali ngumu kama hivi hivi, wewe kweli kukaa naye huyu bwana huyu eh? Yeye unazidi kuidimia katika maisha. Mimi dada yako nizeeke hapa kijijini, na wewe pia mdogo wangu. Mimi haya maisha unaishi kusema kweli sijayapenda.
Dada, sasa umekuja kuniona au umekuja kuangalia maisha yangu? Mimi mbona naishi tu vizuri.
Hebu nisikilize mdogo wangu. Unajua Kazungu anakupenda wewe. Kila siku lazima aje kwangu kukuulizia. Wewe mbona kwa nini usimkubalie ili akutoe kimaisha? Na yule Kazungu ana mashamba kuna sikia ulisi. Eh? Sasa kwa nini unachongangania kushinda shinda na njaa mpaka muda wote huu? Hebu jifikirie kwanza.
Dada, haya mimi ndo maisha yangu. Yule ndo mwanaume ninayempenda. Huyo Kazungu simtaki, simtaki, simtaki. Kwa nini mnalazimisha niwe na mtu ambaye mimi simpendi? Pesa zake mimi niache na furaha yangu. Sitaki mimi.
Yaani wewe kweli umeumbiwa shida, yaani shida ndo maisha yako yote. Na uking'ang'ana na huyu bwana anazidi kukubaza hapa kijijini, shauri yako. Sina tena kukushauri. Kwa hiyo wewe unaonekana umeumbiwa shida hiyo. Mimi dada yako naishi kijijini kama hivi, maisha sina. Wewe na mdogo wangu najua pengine Utahangaika na yule kaka yule ambaye kila siku mwenye miela yake ututoe na sisi hapa. Mtoto mdogo anataka kuzeeka kama mimi dada yako. Nini? Yaani hata sikushauri tena, wewe utajua mwenyewe.
Dada, tuondoke, unaona jua hili. Tuondoke, utakuwa mweusi sasa hivi.
Na nitaondoka sasa hivi na nyumbani kwangu.
Oh, yeah. Ah, ah, yeah. Awali yeyote hakuona thamani yangu bure, mapenzi koma yamenikuta mabaya,
Amina, mbona umekaa? Kwa nini haulali?
Bakiri, nimechoka na hii hali. Nimechoka. Siwezi. Nimechoka.
Amina, mke wangu, tatizo lako unaiishi kesho ambayo bado hatujaifikia. Mke wangu, kwenda na wakati, wakati wa wakati hauendani na wewe ni sawa na kupoteza wakati.
niko njia panda, gizani misioni tena. Ona sayo wapi tulizo la dhati mahiyo na mbuli ya makapi mahiyo mwenzio natamani nikuone, wapi mbali nipone, natambua sikuwa sawa, kubula mawifi na wenye nacho sio hadithi.
Ah, yaani unajua kiukweli ndugu yangu mimi zile issue zimenishinda. Yaani nimeachana nazo kabisa, siwezi. Yaani siziwezi.
Sasa kama uziwezi ndugu yangu na maisha yenyewe magumu ya hapa utafanyaje?
Haina jinsi. Mimi nimeamua bora tu niachane nazo.
Sema umeyashindwa ndio, lakini sasa hivi ndugu yangu na kitu nakiona kutoka kwako si kizuri sana. Naona unapungua kwa kasi sana. Nini tatizo?
Ndugu yangu, hilo unalolisema ni la kweli. Napungua kweli, lakini sio kwa sababu ya issue hizo. Kiukweli mimi nina matatizo kwenye familia yangu. Yaani inafika kipindi familia ya mke wangu, hususan yule dada yake, yaani ananidharau kupita kiasi. Yaani akiniona hivi ananiona kama takataka. Na alifika nyumbani sasa hivi akishafika anamtuma mtoto eti aje kumuita mdogo wake kwangu afike, anasema mimi siendi sehemu ambayo kunanuka njaa.
Pole sana ndugu yangu. Sema hiyo ni mitihani ya maisha. Haya maisha na maisha yanahitaji subira katika utafutaji. Kwa hiyo usijipe adhabu kubwa sana ukahisi labda wewe ndio pekee mkosaji. Hapana, wote tunakosa, lakini kinachohitaji ni subira na uvumilivu. Kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Mungu atafanya wepesi, mambo yataenda tu mbona.
Yaani kiukweli mimi ilifika kipindi nilikuwa nafikiria ni heri hata nihame hapa kijijini niende mjini. Na ikiwezekana hata yule mwanamke mwenyewe nimwambie arudi kwao, kwa sababu nahisi nitakuja nitamtesa. Lakini yule mke wangu mimi nikishampa taarifa hizo za kuwa nataka niende mjini, basi akulaliki ndugu yangu. Yaani hata sijui nifanyaje.
Usitumie nguvu nyingi sana ndugu yangu. Cha msingi ni subira. Sijui umenielewa.
Basi sawa, tuombe Mungu.
Haina shida, Mungu atasaidia, atafanya wepesi.
Poa bana.